Kidogo tofauti, maana juzi kidogo vifaa vilikuwa vinasumbua sumbua, lakini kufika mchana tukaendelea uzuri, na jana vile vile tuliendelea uzuri, tunashukuru, na leo vile vile tunaendelea uzuri, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwa sasa hivi. Tunashukuru kiongozi wetu anakwenda na kwa mujibu wa sheria, ambaye ana haki ya kuandikishwa anaandikishwa, na ambaye hana haki ya kuandikishwa na kuwa haandikishwi. Nashukuru tunaenda naye vizuri.
Muda uliopita tulikuwa tunaendelea vizuri, lakini ndio hatima ndio msingi. Kwa hivyo hatujajua hatima itakuwa vipi, lakini kwa saa hizi kidogo tuko tunashirikiana kwa kiasi.
Kwa siku mbili zilizopita, maana leo ni ya siku ya tatu.
Changamoto ni ile iliyoelezwa kuhusu mashine na mpaka leo huko Magoma, lakini kwa vile pana vijana ambao kwamba wanazicontrol, kwa hivyo kuseguka ikaenda kufanya kazi.
Wale vijana waliokuja kusoma wote sasa hivi washa, alhamdulillah.
Wale twashukuru bado.
Ya juzi tulipoanzia ilikuwa ndio vitambulisho ilikuwa havisomi, lakini tena alhamdulillah baada ya muda hali halisi inaendelea vizuri kwa siku ya pili. Kwa hiyo tunamshukuru Allah, hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza nyingine kwa sasa hivi. Na kama tunavyoona sasa hivi zoezi letu kwa kupitia shehia yetu ya Kipange, watu wamepungua kidogo, lakini ndio wanakuja mmoja mmoja kwa kuenda kumalizia inshallah. Natarajia kwa uwezo wa Allah kheri kubwa itapatikana inshallah.
Rudi, lakini baada ya wakaambiwa aje tena. Baada ya kuja tena viongozi wetu tuliona lile zoezi linaendelea na tulipata wepesi, na kama viongozi wetu walivyotaka walivyotutuma tufanye, basi lile zoezi lilirekebishwa hivyo. Na hao walioambiwa leo kwamba waliambiwa siondoke, kwamba muda mfupi viongozi wetu watakuja, kwa sababu kuna viongozi ambao wanaingia wanakuja kuweza kurekebisha lile zoezi. Wanakuja baadaye wanaangalia zile changamoto ambazo zinajitokeza, wanatengeneza mashine, tunaendelea na zoezi. Na ndio hivyo ilivyo. Na hawa ambao wapo wanaambiwa siondoke karibu na eneo hili hapo, wakae karibu, kwa sababu viongozi wapo wanarekebisha hilo machangamoto kama hizo ndogo ndogo. Na yale majina ambayo wanachukuliwa, maana yake si kwamba yanafichwa. Yale majina yanawekwa kwenye wataalamu, wanaingiza kwenye system, wanayatuma, kisha wanafanya marekebisho wanapojua wao wataalamu. Si kwamba yanafichwa, hayafichwi yale majina.
Hizi linakwenda uzuri tangu siku ya mwanzo mpaka hii leo. Sasa sijui umalizikaji wake tukifika juu itakuwaje, lakini tulipoanzia mpaka sasa hivi papo fresh, sijui mwisho wake, au sio? Kwa hivyo kwa wanaopata vitambulisho wamehudhuria uzuri.